Nimeambiwa nijaribu kusema kidogo kwa Kiswahili aliongea Bwana Senzo CEO. Amesema kwanza anashukuru bodi ya Equity, management ya Equity na wote walioshiriki. Amenishukuru mimi binafsi Magoli kama nilianza hiyo project na watu wangu wakati huo. Lakini la muhimu ambalo natakiwa umma ujue, na mimi nitaongezea, hii kadi sio tu ni kadi ya Simba, hii ni akaunti ya benki. Mtu yeyote wa Simba anayefikiria kufungua akaunti ya benki aje afungue Equity naombe Simba kadi. Kwa hiyo itasave vitu viwili. Cha kwanza itakuwa ni akaunti ya benki kama akaunti nyingine yoyote ile, lakini cha pili itakuwa ni kadi ya Simba. Lakini uzuri wake ni kwamba kila utakachokuwa unatumia kutoka na kadi hiyo, ukisafiri, ukilipia vitu kwenye maduka. Kwanza kuna baadhi ya maduka, supermarket tutaingia nazo mkataba kwa ajili ya punguzo. Mojawapo ni maduka yote ya Mohamed Enterprise. Ukinunua vitu kule kuna punguzo. Cha pili ni kwamba chochote utakachonunua unachotumia, kama Equity inachaji asilimia fulani, kwa mfano shilingi 5,000, basi Equity itachukua 2,500, Simba itachukua ngapi? 2,500. Ukiwa na account kwenye benki nyingine yoyote haufaidii Simba. Kwa hiyo kama ni mwana Simba, fungua akaunti ya Equity, utapata akaunti ya benki kama akaunti nyingine yoyote, lakini haina ambayo makato ya kila mwezi. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba ukiitumia unachangia Simba. Na baadaye, ambayo halikusema hapa, tunataka baadaye zitumike kwa baadaye kununua hata tiketi za mpira. Mnajua jamani? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mwana Simba yoyote yule awe na akaunti ya benki ya Equity, lakini iwe ni ya Simba. Na huo ndio umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo naombeni watu wote hapo tulipo, kiingilio ni 10,000 na tunakuomba kwamba ulipie 12,000 kama mchango wa 1,000 kwa kila mwezi, itakuwa inaingia kwenye Simba. Na katika hiyo 10,000 kuna pesa pia tunapata, kuna ya gharama ya kadi, lakini kuna pesa nafikiri zaidi ya 2,000 inakuja kuungana kuja kwenye sehemu ya Simba. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kuweza kuifanya Simba ijitegemee kiuchumi. Na CEO ameeleza hapa kwamba kwa kuanzia wafanyakazi wa Simba na wachezaji wote wa Simba mishahara yao itaanza kuipitia kwenye akaunti gani? Ya Simba. Kwa hiyo maana wameyaishi maneno. Kwa hiyo mishahara ya wachezaji wa Simba, wafanyakazi wa Simba wataanza na wao kupitia kwenye akaunti mpya ya Simba ambazo wanazichukua leo. Nafikiri kwa ni hayo. Kwa hiyo tunaomba jamani, Simba ndio siku zote wa kwanza. Nafikiri ni wa kwanza kwa kila kitu kwa Afrika Mashariki na Kati. Juzi tumemsikia milioni 1 ya followers wa Instagram, namba 3 Afrika. Baada ya Ahly Zamalek tumekuwa namba 3. Katika viwanja vya michezo huku tumezindua. Sasa na mambo mapya yanakuja. Na kwa kweli tunapokwenda na kwa CEO na management ambayo tunaiona, baada ya miaka miwili Equity kwa kweli niwahakikishie, you will partner the right club, the right bank, the right club. Thank you very much.